Tarehe 6
Mwezi wa 4 2022, 2021, samahani. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ikiwa siku 19 tangu aapishwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya mkutano na wahariri siku 19 tu. Lengo ni nini? Mheshimiwa Rais alifanya hivi kwa kuamini kwamba huwezi kutenganisha vyombo vya habari na serikali, na ili serikali iweze kufanikiwa unahitaji uweke karibu na vyombo vya habari. Sasa labda nisome baadhi ya takwimu na wenzetu wazifahamu ya washirika na wadau wa vyombo vya habari ambao wamesajiliwa na serikali hii na wanafanya kazi na serikali, ili tuone tunaposema uhuru wa habari Tanzania unafinywa, tuone hao wanaoshiriki na kama kweli wanafinywa na kwa namna gani. Ndugu zangu, naomba tuwaambie Watanzania kwamba nchi yao mpaka sasa tunavyozungumza ina magazeti, acha tuliyoyazoea na kuyaona mjini, yaliyosajiliwa magazeti yanafikia 179 magazeti nchini Tanzania. Majarida mbalimbali tunayosoma yanafikia 174 yaliyosajiliwa mpaka leo chini ya idara ambayo mimi naiongoza, idara ya habari maelezo. Vituo vya redio Tanzania vilivyosajiliwa vinafikia 247 mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Vyombo vya habari kwa njia ya mtandao online media vilivyosajiliwa ni 355 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, na vituo vya television nchi nzima ambavyo vimesajiliwa ni 68. Hii inafanya jumla ya vyombo vya habari vilivyosajiliwa nchini rasmi kufikia 1023. 1023 nchi nzima. Pamoja na vyombo hivi,
Tuna zaidi ya waandishi kwa upande wetu ambao wamesajiliwa na wana press card, ambao najua wengi wenu ndio nyinyi hapa. Takriban 947 wapo kwenye database hawa waliosajiliwa. Lakini tulivyozungumza na Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, wao kwenye database yao wana waandishi 1800. Ndio taarifa waliotupatia. Hawa wote wako nchini wanafanya kazi zao kama waandishi. Sasa mimi naomba tusaidiane kujiuliza, kama Tanzania ingekuwa inatumia nguvu hiyo inayosemwa kubana uhuru wa vyombo vya habari, hawa wote kwa nini wasajiliwe na waruhusiwe kufanya kazi Tanzania? Na bado usajili unaendelea. Iweje umsajili mtu ili ukapambane naye?
Kwa nini usiache kumsajili kabisa? Kwa nini usajili kituo, uruhusu gazeti, ukampa leseni akafanye kazi, alafu ndio uende ukapambane naye? Kwa hiyo ninaomba mtusaidie kuwajulisha wale ambao labda wamesahau kwamba hii ndiyo idadi ambayo ndiyo ya sasa. Inawezekana kesho wapo ambao wataongezeka kulingana na taratibu na kanuni za nchi yetu.